Hello, natumaini uko vizuri sana sana sana. Niite Msubikhan, utakuwa hujakosea. Karibu katika YouTube channel yetu ya Msubikhan Media. Leo nataka niwaletee kitu kabambe, namna gani ya kumzuia au kumsaidia mtu anayekojoa kitandani, hususan kwa wale wazee wa makamo na watoto. Japo pia kuna kesi tofauti tofauti za watu ambao wana umri wa kawaida wanakuwa wanakojoa kitandani. Wengine mewaharibu kisaikolojia, wengine wazazi mnawachapa watoto. Basi msiwachape watoto, mimi nina solution, nina suluhu kwenye hilo tatizo lako. Lakini kipindi nikiwa nazungumza hapo chini kwenye video kuna sehemu ya kusubscribe, hakikisha umesubscribe, lakini pia ushare, comment na kulike, lakini pia bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata video zetu ili uwe mtu wa kwanza kutazama kila video ambayo inapanda. Basi nisipoteze muda, niende kwenye mada mahususi ambayo nimetaka kuwaletea kwa ajili ya kuwafundisha au kuwaelekeza watu ambao wana ndugu, watoto, wazee wao ambao wanakojoa kitandani. Kwanza niweke wazi, dawa ni ndevu za mahindi. Nikisema ndevu za mahindi ni zile ndevu ambazo baada ya muhindi kubeba muhindi ukiwa mchanga, hata kama ukiwa umekomaa, lakini ule mchanga, zile mbichi mbichi ni nzuri zaidi. Kuna zile ndevu ambazo zinaanza kuota kwenye muhindi, zinatokea juu kwenye muhindi, hizo ndo ndevu ambazo nazizungumzia. Zile bwana ni tiba kubwa sana, zinatibu masuala ya kibofu, zinatibu figo na pia zinatibu miguu kuvimba kwa wale ambao miguu inavimba. Lakini leo nitajikita kwenye upande mmoja wa kukojoa kitandani ili nisiweze kuwachanganya watazamaji. Lakini pia kwa kunywa hivyo maji ya dawa ambayo imetokana na ndevu za mahindi inaweza kusababisha matatizo hayo kama uko nayo. Sasa nataka nikupe solution namna gani ya kufanya maandalizi ili uweze kusaidia kukomesha hilo tatizo la watoto ambao wanakojoa kitandani au watu wazima. Nenda shambani, sehemu ambapo wamelima mahindi, toa zile ndevu za mahindi, sawa, kwa wingi, yani chuma nyingi kadri unavyoweza, chuma nyingi kadri unavyoweza. Nenda kachemshe maji lita 2 jikoni, maji lita 2. Kisha chemsha yale maji, usizichanganye zile ndevu kwenye yale maji, hapana. Chemsha maji yakiwa tofauti. Then chukua zile ndevu za mahindi ziweke kwenye yale maji ya moto ambayo umeyachemsha. Yaani unachuma ndevu za mahindi na unachemsha maji, then unachukua zile ndevu unaziweka kwenye yale maji uliyochemsha, unafunika kwa ajili ya kuzuia bakteria na uchafu kuingia kwenye ile dawa. Unaacha kwa dakika 15. Naomba tusikizane vizuri. Usichukue ndevu ukaenda ukazichemsha ndani ya maji. Hapana. Maji yachemshe kivyake, chukua zile ndevu zidumbukize kwenye maji kwa ujazo wowote ambao unaona unaweza ukafaa. Ndio maana nikasema chuma mbegu zile, I mean, zile ndevu za mahindi kwa wingi zaidi. Ukishamaliza chukua uziloweke kwenye sufuria kwa dakika 15. Baada ya dakika 15 ule mchanganyiko wa maji na ndevu utakuwa umefanya kazi vizuri. Utachukua yale maji utayaweka kwenye chombo, kama ni kidumu, kama ni zile chupa za lita moja moja, ili mradi yawe salama. Unakuwa unakunywa glasi 2 kila siku, asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, kwa muda wa siku 5. Baada ya hapo unakuwa umemaliza hilo tatizo. Kwa mfano maji yakiisha, mtindo ni ule ule. Na unachukua ndevu, unachemsha maji dakika 15, unayachuja, unaweka kwenye chombo safi, unakuwa unakunywa asubuhi na jioni kwa glasi ile ndogo. Usinywe ujazo mkubwa sana, usinywe ujazo mkubwa sana, ni glasi moja ile ndogo tu. Unakunywa glasi moja asubuhi, glasi moja nyingine jioni. Natumaini Mwenyezi Mungu atakusaidia na utamponesha. Kama ni wewe ambao una tatizo au mwanao au mzee, basi utakuwa umemsaidia na kumponesha zaidi na zaidi na zaidi. Kuna vitu vingi sana vya kujifunza kupitia YouTube channel hii. Usisahau kusubscribe hapo chini kwenye YouTube. Pia uende kwenye kubonyeza kwenye alama yetu ya kengele, lakini kucomment na kushare, basi itakuwa ni jambo zuri la kufanya ili uweze kupata notification ya vitu ambavyo tunakuwa tunaviweka kwenye Msubikhan Media. Lakini bila kusahau tuna social media zetu ambapo utanipata Instagram kwa Msubikhan_TZ. Msubikhan, ukiandika tu Msubikhan Basi utaona akaunti yangu. Lakini pia Facebook page tunayo ya Msubikhan TZ, TikTok pia natumia Msubikhan TZ na X ambayo zamani nilikuwa naita Twitter natumia Msubikhan TZ. Nashukuru sana. Mwisho wa kipindi hichi ndio mwanzo wa kipindi kinachofuata. Nashukuru sana. Basi yafanyie kazi ambayo nimekuelekeza ili tuweze kuokoa watu wote hawa ambao wanapatwa na matatizo ya kukojoa kitandani. Tusiwachape watoto, tusiwanyanyapae wazee. Chao.